Mpendwa mtazamaji wa RTA, jambo. Karibuni kufata taarifa yetu ya habari. Leo tuko en direct pa Route d'Uvira ambapo aksida imefanyika na bajaji. Na tutajua mengi zaidi ambapo nini ilifanyika kule, swate kulikuwa bifo, swate kulikuwa batu wenye balilumia ama je, tutajua mengi zaidi leo kupitia mwanaripota wetu ambaye iko sur place pale ku terrain sai. Yeye ni Bems Mweso wa Kilongo, yeye iko pale ku terrain, tutamuuliza nini imepitikana pale, atuambie mengi zaidi. Bwana Bems, nini imepitikana pa Route d'Uvira?
Asante sana Jacques, ndiyo kama vile umetoka kusema hapo, na wajulisha wapenzi watazamaji wa RTA kwamba ajali imepitikana hapa pa Route d'Uvira, bajaji imepinduka. Imepinduka kwa kisa gani? Umbwa alikuwa akikimbiza vijana wawili, na wale vijana wawili walikuwa wakikimbia umbwa isipate kuwauma. Ni pale walikimbia barabarani, ijapokuwa bajaji ilikuwa inatoka ngambo za essence. Bajaji hii ilikuwa ikibeba waabiria, ni pale iliweza kupinduka mara pili, na hapo iliweza kufanya ajali kubwa. Tusikilize Dada Sifa, alikuwa mmoja ya waathirika walikuwa ndani ya hiyo bajaji, amesema hivi.
Accident inatokana na imbwa. Imbwa inakia nakimbiza ule garçon mwe wanashusha kwa hospitali, walikuwa wa garçon wawili. Mwana vala t-shirt ya mweupe, mwingine ya mweusi. Kwanza iko hapo ile mwe vala ya mweupe. Anapenda akimbia imbwa inakia na wakimbiza kule, anapenda akimbia avuke barabara. Na njoo bajaji anajitupa mbajaji. Ndio bajaji na.
Make kosa ilikuwa ya mwenye bajaji.
Angi ule mwenye bajajiste angikuwa na yote pesa tungekufa shevote. Me alipiganisha sana chauffeur. Chauffeur alipiganisha sana.
Jacques, ndiyo tuliweza kumhoji chef de quartier wa Route d'Uvira, alisema hivi.
Eti nyumba kumi anakuja niita kama bajaji anafanya accident. Ndio. Na kozi ilikuwa imbwa yenye jirani anafunga hapa pembeni. Ilikuwa inakimbiza bajeni wawili kwa barabara. Sasa alitafuta vuka wa bajaji naye alikuwa rali directement akajitupa mu ule garçon. Oh. Na ule moya mwenye bajaji aligonga wanambeba kwa munganga, jirani papa mwenye kwa anambeba kwa munganga. Ne damu zinaenda halo, unaona venyewe kwa bajaji ilikuwa inashuka mbele, wakati inafanya accident kageuka. Pamoja wanalumia ule zaidi njo mwenye walikimbiza kwa muganga ndio aliumia. Alipoteza nani ya kwanza. Tu kichwa unaona kwenye na ilienda jana kwa hii bora. Jo sasa tungali hapa tuangalie vyenyewe kwa bajaji ingali hatujue na mwenye mbwa batafuata nini mpaka sasa.
Mtazamaji, usikose kujiabone kwenye television hii sababu upate habari motomoto zenye uhakika ambazo zimepatikana hapa mjini Bukavu na kando kando. Bwana Jacques, kauli ni kwako.
Okay, asante kutufata kwa kuonana, bye, ciao.